Nairobi.
Na mbuga ya wanyama ya Murchison Falls inayopatikana mkabala na Ziwa Albert ndiyo mbuga kubwa zaidi ya wanyama katika taifa la Uganda. Ni mbuga ambayo ni maarufu sana kwa kuwa himaya ya wanyama wakuu wanne kati ya watano. Isitoshe, ni mbuga iliyo na mwanguko mkubwa zaidi wa maji maarufu waterfall kote duniani ukijulikana kama Murchison Falls. Ripota wetu Tobias Chanji alitembelea mbuga hiyo na kuandaa makala yafuatayo. Mtazamaji, nitakuwa na kuacha na makala hayo nikitamatisha taarifa hizi za yanayojiri siku ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana, kesho tena.
Mbuga ya wanyama ya Murchison Falls ina ukubwa wa kilomita 3893 mraba. Imejikita mkabala na ziwa la Albert kaskazini magharibi mwa taifa la Uganda. Mbuga hii ni nyumbani kwa wanyama wanne wakuu, hawa wakiwa ndovu, nyati, simba na chui, japo chui si rahisi kuonekana. Vifaru waliishi humu wakati wa ufunguzi wa mbuga hii, ila kifaru wa mwisho aliuawa na uwindaji haramu mwaka 1983. Wanyama wengine ni viboko na sokwe mtu miongoni mwa wengine wengi. Hivi majuzi wa Kenya walipata fursa ya kutembelea mbuga hii na kujionea wanyama hawa.
I've really enjoyed my tour farm so far, thus far, to see the gorillas, the silverbacks, the backerbacks, the mothers and their babies clutching to their bellies. It's been a wonderful experience so far.
Uganda wana pride kuwa wako na the big 5 plus 2. So far tumeona the plus.
Ningependa nitoe wito kwa Wakenya jamani. Wakenya waje wajionee. Lazima tuhamasishane tuweze kulinda utalii wetu. Tutoe hizi itikadi ya low season na high season. I think when we have regional cohesion pamoja, Kenya, Uganda, Tanzania ambao ndo the East Africa, hakika tutafanya mambo mengi mazuri, tutainua uchumi wa nchi zetu na pia utalii wetu utakwenda mbele.
Mbuga hii pia ni maarufu kwa mwanguko wa maji au waterfall, Murchison Falls, ambao ndio mwanguko wenye nguvu sana duniani na unaopatikana juu ya ziwa Albert kutoka mto Nile. Kileleni mwa Murchison Falls, mto Nile unapenya miamba na majabali kwa upana wa mita 7 na kurusha maji yake mita 43 kabla ya kuelekea upande wa magharibi na kuzama ziwani Albert. Maji haya yanatoka ziwani Victoria yanamwaga zaidi ya maji mita kubiki 300 kwa sekunde. Wale waliotalii walifurahia mandhari haya.
Wonderful. Do you know it's the second day, but we have seen something that even today they tell me we can go home because we have seen so many things.
I'm glad that the MC has seen. We can see the right from you yourselves, the complementarity that there is in between the Kenyan tourism circuit and the Ugandan tourism circuit. You come to Uganda, you're not eating octopus. You go to Mombasa, you're eating octopus. And he has said very clearly, yes, and those three components he has said, I believe him, that you have added a bit of weight because there's a lot of fresh food and good food in Uganda. So that one is a tick. The second thing, you are lighter because there's plenty of clean water and fresh water, so you are bathing more often.
So that we create complementarity between these products. It's not competition, because as I've indicated, the products are exclusive. The products in Uganda are not at the coast, and the products at the coast are not in Uganda. But once we promote these products jointly, then we create that the synergies, the networks, then we so that a tourist, for example, who comes to Uganda can on the same itinerary go to the coast, and vice versa. The one who starts at the coast can on the same itinerary come to Uganda.
Kwa tathmini nyingine ni kuwa katika kila sekunde zaidi mifereji mikubwa 200 inalazimu kupitia njia hii yenye upana wa mita 7 tu. Uzito wake huwa ni mkubwa mno, na kwa wale waliofika karibu kuna ushahidi wa kutetemeka kwa ardhi. Kwa mjibu wa wadau, vivutio kama hivi vitaboresha utalii Afrika Mashariki.
Where next, we are going to announce very soon where we shall be going, and must make this grow and grow bigger. What governs us, all of you here, what drives us is not money actually.
It's product knowledge. Product knowledge. Sometimes people call me product knowledge, but now it is coming out here. Everybody is saying, I didn't know Uganda.
We start to engage the younger generation to visit our sister countries. You may have been told, and I think I know, that in Kenya, as much as Uganda, the largest population, the young people. We need to get them into the business of travel. We need to get them into budget travel.
I hope we were good guests. We left everything in order. And to the person who split us in groups too, thank you so much. You did some very good matchmaking. We made so many friends. The drivers were so good too. That's recommendable.
Tobias Chanji, KTN News.